Na mtazamaji wa Ayoma TV, sasa hivi ni saa 5:07 usiku. Leo ni Julai 9 mwaka 2022, siku ambayo Young Africans wameenda kuandika historia ya kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua kiongozi wa ngazi ya juu kabisa kwa upande wa klabu yao. Baada ya mabadiliko, basi katiba ikahitaji kwamba kiongozi wa juu wa klabu ya Young Africans awe ni rais, afuatiwe na makamu wa rais, alafu kisha Young Africans pale ambapo inatakiwa ifike kwa mujibu wa katiba na kanuni za sheria za Young Africans. Tayari rais ameshapatikana ni Engineer Hersi Said, lakini makamu wa rais ni Arafat Haji ameshapatikana. Lakini kwa upande wa wajumbe watano kati ya 17 ambao walikuwa wakigombea ni Yanga Makaga, lakini Saif Hamis Gulamali, Rogers Gumbo, Munir Seleman pamoja na Alexandra Ngai. Hao ni wajumbe watano ambao wamepatikana katika uchaguzi wa leo. Tuko na Maida ambaye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, naye alikuwa hapa kushuhudia kile ambacho kwa kikiendelea. Atueleze tu kwa upande wake namna ambavyo uchaguzi umeenda mpaka saa hizi. Imechukua muda mrefu sana kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, lakini pia engineer ndiye rais wa klabu ya Young Africans. Mambo.
Fresh kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza na Mungu, tumemaliza na Mungu. Kubwa ni kwamba ile jambo ambalo tulisubiri kwa muda mrefu tumeshalimaliza, lakini kwamba hii Yanga ambayo imeenda kuzinduliwa leo na Yanga hii ambayo kama unaiona sasa hivi kamati pale, rais, makamu wa rais pamoja na wajumbe watano, tukisubiria wajumbe wawili wa kuteuliwa, tumemaliza kazi yetu. Kubwa ni kwamba Yanga ni kubwa na viongozi wetu tunaombea kila laheri, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Basi nadhani kuna bado kama miaka 5 hivi ya kuendelea kutamba mjini.
Hersi amepita kama rais, ameshafanya vitu vingi sana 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 akiwa mtu ambaye ni mdhamini kupitia GSM ambayo ndo main sponsor pia wa Young Africans. Lakini leo ni rais, unadhani yale aliyokuwa atayafanya na sasa hivi tutegemee Yanga ikiwa katika sehemu gani hasa?
Kikubwa ni kwamba alituvusha kwenye mabonde na mito na sasa hivi anatupeleka angani. Umeona eh? Kwa kikubwa ni kwamba wana Yanga wale ambao wamekula zao zijatosha na ambao zimetosha, na sisi wanachama tuungane tu kitu kimoja, ili mradi ni kwamba timu yetu iendelee kufika mbali zaidi. Nadhani imeshaona brand chapa GSM vile ambavyo wamejitoa kwa ajili yetu sisi, na sisi pia tunarudisha kwao kwa kusupport vile vitu vyote ambavyo wao wanakuwa wanavileta kwa ajili yetu sisi.
Suma Mwaitenda alikuwa akigombea nafasi ya umakamu wa rais pamoja na Arafat Haji, lakini amekosa. Ila kwenye hotuba ya engineer amesema kwamba atampa sehemu ya majukumu ambayo atakuwa nayo. Maneno ya Suma yalionekana ni maneno yenye nguvu, kama mwanamke alikuwa akihitaji nafasi hii kusaidiana na rais, mwanamke ambaye alikuwa akijiamini sana na anajiamini. Vipi akipewa nafasi akishirikiana na hawa watu saba ambao wameshapita, tuione nguvu ya wapi ya Yanga kwa namna ambavyo unamuona Suma?
Na ndio maana nasema kwamba uchaguzi ushaisha, tunarudi kujenga nyumba moja. Suma Mwaitenda ni kiongozi shupavu, mweledi, mwenye upeo mkubwa, amefanya kazi sehemu mbalimbali na ameonyesha. Kwa ni kwamba tushamaliza uchaguzi, kwa kikubwa ni kwamba sasa hivi basi tuendelee, Yanga endelee, uchaguzi ushaisha, basi daima mbele nyuma.
Ndani ya uchaguzi wa leo ametangazwa mchezaji Bigirimana Gabriel Gael. Vipi chuma hichi kutoka EPL kuja Young Africans?
Kwanza moja kati ya wachezaji ambao hata sisi pia tulikuwa tunawish kuwa naye ni yeye, kwa sababu tunataka tuna kikosi kipana ambacho kesho na kesho kutwa huyu ampate injury, kunakuwa kuna huyu mwingine, huyu labda amepumzishwa, kunakuwa kuna mwingine. Kwa ni kubwa ni kwamba to God be the glory, thanks to brand chapa GSM waendelee kutuheshimisha mjini. Nadhani mmeona leo hii kwamba kule wametambulisha yule mtu ambaye aliishusha Mbao FC, aliishusha EFFC, ameishusha Mbeya Kwanza, alafu ameenda kule upande wa pili. Na ndio maana kwamba amesema wanataka kuishtusha Afrika, kusimamisha Afrika. Kwa hiyo msishangae tena makolo nao wakashuka daraja.
Maida, shukrani sana.
Asante sana.